Na katika msiba mwingine tulionao katika mji wetu ni kuwa tumewekewa kanisa baina ya misikiti miwili, msikiti wa Riadha na msikiti wa Farsi. Sisi tulikuwa tunajua makanisa yako nje ya mji, twakereka, lakini hatuna budi. Lakini sasa tumewekewa kwenye kitovu cha mji na watu wamenyamaza, ajabu, kutapigwa makelele na nini. Basi Mungu atatusaidia.
Lakini huyo alotoa ardhi ya kanisa ni Muislamu ama ni?
Kwa kusema ukweli, ardhi imevamiwa kwa sababu nimemfuata mimi yule mwenye ardhi mwenyewe asema ameweka paka court order, lakini haikusikizwa. Kuonesha kwa serikali pia ina jeuri zake na ina chuki zake na ina mapendeleo yake. Ile court order imepuzwa kwa sababu ni polisi na watu waogopa, basi imekuwa kwa hivyo twasikitika. Tumwombeni Mungu kila mahali Waislamu wapigwe kunuti hawa, wapigiwe mahizbu nasri, wapigiwe madua makali makali. Kila aliosimama kwenye mambo, hata baadhi ya Wakristo wenyewe pia nimezungumza na wao ambao ni mapasta, hawakuridhika na jambo kama hili. Ni dhulma, na Yesu mwenyewe kwenye Biblia hataki watu wadhulumiane. Kwa nini ikapatikana namna hiyo? Kwa hivyo haya ni maonevu ya wazi wazi, na kwa kuwa viongozi wetu ni hawa wamenyamaza kimya, hawana afadhali. Tumshukuru Khelef amepiga hatua kwa kuchangamsha na kusimama imara. Kwa hivyo tumtileni nguvu, tuwe naye tuwe nyuma yake, tupate na mfano wake kama wawili watatu, basi tutalikomboa. Badala ya kanisa kutafanya hata kama ni ile itwaje rehabul ama kitu chochote cha faida, ama vijana wawekewe makompyuta wafundishwe, kuliko kuwekwa manyimbo ya shirikina, minyimbo ya kufunga mato, minyimbo ya upuzi ambao kwamba hana maana yote. Wala hakuna dini ya Kristo. Biblia yote ukisoma hakuna dini inaitwa Kristo. Ukristo ni dini ya wapagani. Mapagani watu hata Mungu hawaamini kama. Lakini wao wamekwenda kuingia kwenye upagani bila kujua, hata wakijua wakifahamishwa hawataki. Zito zigumu. Mungu awaongoze inshallah. Dini ya sawa ni Uislamu kuanzia Adam mpaka Mtume Muhammad.
Inna dina inda Allahi alislamu, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin, yeyote ambaye ataifanya dini isiyokuwa dini ndiyo dini, basi siku ya Kiyama haitokubaliwa dini kama hiyo. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mtu huyo siku ya Kiyama atakuwa katika wale wenye kuhasirika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni kuishika dini ya Uislamu kikamilifu na wala tusiachilie, na wale ambao wako nje ya dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awalete kwa Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.